Kenya bado iko kwenye hatari ya wimbi jipya la maambukizi ya corona, huku waziri wa afya Mutahi Kagwe sasa akiwaonya Wakenya dhidi ya kujisahau licha ya hatari ya tandavu hii. Kagwe haswa akielekeza makali yake kwa wanasiasa anaosema wanavuka mipaka wanapoendeleza siasa zao. Na kama anavyotuarifu Kadzo Gunga, Kenya imeendelea kuandikisha idadi ya juu ya maambukizi katika siku za hivi karibuni.
Ni dhahiri kwamba kumekuwa na utepetevu wa kiasi cha haja miongoni mwa Wakenya katika kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kufuatia kusambaa kwa virusi vya corona. Katika kaunti ya Bungoma, wenyeji ni kana kwamba wanaishi ulimwengu tofauti, wanaotembea barabarani, waliopo maegeshoni wakitazamia riziki zao, hamna aliyevalia maski na aliyetia juhudi hajaivaa inavyostahili. Wengi wao hapa wakilalamikia kudorora kwa uchumi.
Uhuru Kenyatta aweke lockdown lakini asongeshe nyuma kidogo mpaka vile kama ilivyokuwa awali.
President wetu Uhuru Kenyatta, yeye mipango zake anatuwekea lockdown Western yote na anadhuru vitu zingine. Yeye amekatalia maneno na BBI.
Mambo ya COVID ni mtu mwenyewe kufata vile masharti yanavyosema. Kama ni kuvaa mask, nunua mask ni shilingi 10 tu.
Ukanda wa Magharibi na Nyanza bado zingali katika kafu ya kuanzia saa 1 usiku kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya Delta. Katika siku 7 zilizopita, asilimia ya kiwango cha maambukizi nchini kimeonekana kupanda maradufu. Kagwe akionya kuwa mambo yanazidi kuwa mabaya, akielekezea onyo kwa wanasiasa wanaosema wamejisahau sana.
Appealing to our political class to please be sensitive to the situation that is currently in play as far as Kenya is concerned. We are also asking the citizens that please avoid those political gatherings.
Tangu katikati ya mwezi huu wa Julai, idadi ya maambukizi imeonekana kuongezeka huku idadi ya leo ikipanda zaidi ya siku za hivi karibuni. Watu 1,006 wakiambukizwa kati ya sampuli 5,584 zilizopimwa. Idadi hii sasa ikipandisha kiwango cha maambukizi kufikia asilimia 18. Kwenye takwimu za leo, watu 13 pia wameandikishwa kufariki katika siku tofauti za mwezi Julai. Idadi hii ikifikisha jumla ya vifo nchini kuwa 3,895. Haya yakijiri huku kaunti zikishauriwa kukaza kamba, kwani idadi ya watu wanaolazwa na wanaohitaji oksijeni imeanza kupanda.
We can already see an increase in demand of ICU beds. We can see an increase of demand in oxygen requirements. As you remember, we had gone down to less than 100 people in needing oxygen around the country. And as at yesterday, we are closing to nearly 400.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.